Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umepita katika mlango ambao sio sahihi, ama tunasema umetembea na kupita sehemu ambayo sio sahihi katika mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya mlango fulani katika mazingira yale ya njozi. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba inatakiwa pia uweze kuwa ni mtu ambaye utachunguza zaidi, hasa zaidi matendo yako ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako halisia. Angalia kama ni matendo ambayo ni mazuri ama matendo ambayo ni sahihi zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kama sio sahihi, embu yafanyie kazi, badilika. Ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi na ni kitu ambacho kinaweza kikakutengenezea nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa huko mbeleni. Lakini pia kama ni matendo mazuri, basi hakikisha hauachi kuendelea kufanya, endelea kufanya, kwa sababu hapo ndipo utakapopata thamani, lakini pia ndipo mazingira yako ya kuendelea kuwa bora yatakapopatikana. Kwa hiyo inatakiwa usiwe ni mtu wa kusita katika mazingira haya, endelea kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya ukubwa zaidi. Kwa hiyo chunguza vizuri matendo yako, kisha ujipe majibu wewe mwenyewe, ama ujipe majibu ambayo yatakuwa pia ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kuwepo kwa njia ambayo pengine inaweza ikawa ni ya mafanikio yako, ama inaweza ikawa ni ya kuweza kuleta thamani zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, kinachotakiwa basi ni wewe kuweza kuwa makini, lakini pia uweze kuangalia utayari ambao utakuwa nao katika hali ya kuweza kufanikisha malengo na dhumuni ambalo pia lipo katika njia husika ambayo unahitaji kuweza kuenenda. Ni kitu ambacho pia kitakusaidia zaidi, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likatengeneza nafasi kubwa zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa pia uweze kuangalia ni kitu gani ambacho umekifanyia maamuzi. Kama utakuwa umefanya maamuzi, ni vyema zaidi ukafanya maamuzi katika hali ambayo inakuwa ni ya umakini zaidi. Usifanye maamuzi ambayo mwisho wa siku ukaja kujutia ama yakaja kukugharimu. Kwa hiyo tunapofanya maamuzi, ni vyema zaidi kuweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakawa ni sahihi, ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa, lakini pia ni vyema uweze kuangalia, je, maamuzi hayo ambayo umeyafanya yatakufanya wewe upige hatua ama ndiyo yatakayokurudisha nyuma. Lakini kwa wakati huo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na matendo yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa hisia fulani. Inatakiwa uweze kuangalia hisia ambazo unazo. Je, ni hisia ambazo ni chanya ama ni hisia ambazo ni hasi? Kama ni hisia ambazo ni hasi, hii itakufanya usipige hatua kwa ukubwa, ama tunasema itakutengenezea mazingira ya wewe kuishi katika hali ambayo inakuwa pengine ni ya msongo wa mawazo zaidi ama ya kutofanikisha mambo kwa wakati. Lakini pia kama ni hisia ambazo ni chanya, hii itakufanya uzidi kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia uzidi kuweza kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hisia zako pia zinaweza zikakujulisha ni nafasi gani ambayo unaweza ukaitendea vizuri, ama ni nafasi gani ambayo unaweza ukakaa katika hali ambayo inakuwa ni ya usahihi zaidi. Lakini pia ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba unajikamilisha katika kile kitu ambacho unakifanya ama kile kitu ambacho utakifanya. Kama kuna jambo ambalo unajua utalifanya ama kuna kitu ambacho unajua utakifanya, basi ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba utajikamilisha zaidi katika hiyo nafasi, nafanya katika hali ambayo itakuwa ni usahihi zaidi, kwa sababu mazingira yale ya kazi ama mazingira yale ya kufanya jambo fulani mara nyingi yanakuwaga ni mazuri zaidi kama utajikamilisha, ama tunasema utakuwa umejitoa kwa usahihi zaidi na kufanya katika hali ambayo inakuwa ni ya bidii na juhudi kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakusaidia na utapiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa makini dhidi ya yale mambo ambayo pengine yapo katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikawa vimefungulia milango ambayo sio mizuri katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vizuri pindi ambapo utavizingatia, hasa zaidi vile vitu ambavyo vinakuwa ni vya kuongeza thamani ama kutengeneza na kukamilisha wajibu ambao unakuwa ni mzuri zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kutambua nafasi yako, lakini pia uweze kufahamu wewe ni nani, kitu gani ambacho inatakiwa ukifanye kwenye maisha yako ili kuweza kupiga hatua husika ambayo inatakiwa pia katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakujengea thamani, ni jambo ambalo pia litaweza likaonyesha thamani kwenye maisha yako.